Naitwa CPA Gilbert Kayange, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Ni kweli takriban siku tatu baadhi ya maeneo yetu katika jiji la Mbeya hayana maji. Lakini changamoto kubwa iliyojitokeza ilikuwa tarehe 23 siku ya Jumamosi, ambapo tulipata shoti ya umeme kwenye mitambo yetu ya Nzove, lakini pia na kule Swaya. Shoti hii ya umeme imesababisha baadhi ya vifaa kwenye mitambo yetu kuungua na sasa waya kubwa ambayo inaingiza umeme katika mitambo yetu. Baada ya tukio hili kutokea, kwa hiyo mitambo yetu ilisimama na ikuweza pia kuendelea na kazi ya kusukuma maji kwenda kwa wananchi. Kitu gani tulifanya tangia tatizo hili limejitokeza? Cha kwanza ilikuwa ni kuhabarisha umma kwamba kumetokea tatizo hili, ili wale ambao walikuwa na maji angalau waweze kuyatumia vizuri, lakini pia kuhakikisha kwamba wanayatunza. Tumefanya hivyo kupitia redio zetu za hapa katika jiji la Mbeya, lakini pia kwa viwanda vile vikubwa vikubwa na taasisi kubwa tumeweza kuandika barua moja kwa moja rasmi kuhakikisha kwamba tunawajulisha tukio hili. Lakini sambamba na hilo tumeweza kupitia na magari ya vipaza sauti kwenye ile mitaa ambayo imeathirika ili kuhakikisha kwamba tunawajuza wananchi. Sambamba na hilo tunayo makundi ya kijamii kwa maana ya WhatsApp groups, ambapo na kwenye huko tuliweza kutuma ujumbe huu ili wananchi waweze kujua kwamba tunayo changamoto. Sambamba sasa na kutoa taarifa kwa wananchi, tumefanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunarejesha huduma ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo siku hiyo Jumamosi, baada ya tatizo kubainika, tuliagiza vifaa Dar es Salaam, na kwa sababu waya ulioungua pia ni mkubwa sana ambao karibu ni mita 30 wa armored cable wa milimita 240, ni waya mzito. Kwa hiyo tuliweza kuupakia siku hiyo siku ya Jumamosi ili uanze safari ya kuja huku kuweza kunusuru hali tuliyokuwa nayo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo saa 7 tumeweza kupokea waya huo na vifaa vingine vilivyoungua. Kwa hiyo wataalamu wetu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya kwa kushirikiana na wenzetu wa TANESCO tuko kazini, tunafanya kazi kuhakikisha kwamba leo inapofika angalau saa 1 jioni tuwe tumesharudisha huduma kupitia mtambo wetu wa Nzove. Kwa hiyo ndo kazi ambayo inaendelea hapa, na ndio maana mjanikuta ofisini, mmenikuta site nikiendelea kusimamia kazi hii ili kuhakikisha kwamba inakamilika ndani ya muda. Yaliyoathirika na changamoto hii ni hapo katikati ya mji, especially eneo la Ilomba, lakini pia bloko C na yenyewe imeathirika, lakini kuna eneo la Itua, kuna eneo la Isese, lakini pia na maeneo ya Isese Mlimani. Lakini kwa ujumla wake katikati ya mji na maeneo hayo mengine niliyoyataja. Hayo maeneo niliyoyataja yanahudumiwa na mtambo wa Nzove. Lakini kwa wale wanaohudumiwa na mtambo wa Swaya ambao na wenyewe kama nilivyosema ulipata hitilafu jana, hao ni wananchi wanaokaa katika maeneo ya Iwambi, lakini pia kuelekea kule Sistila. Hasara tuliyoipata ni kubwa. Kwanza sisi kwa sababu tunatoa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi, huduma ambayo ni uhai wenyewe, huduma ambayo inaimarisha maendeleo ya watu, lakini pia na ustaarabu wa watu. Wananchi wetu kwa kukosa huduma hii tunajua kwamba na wenyewe wameathirika kwa kiwango kikubwa. Wananchi wetu hawa ambao sisi tunawapenda sana, wakiathirika kwa namna yoyote ile, na sisi kwa kweli tunaumia. Na ndio maana tumekuwa tukijitahidi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hii huduma tunairejesha mapema iwezekanavyo. Lakini hasara nyingine ambayo tumeipata ni hasara sasa ya vifaa vile ambavyo vimeungua. Kama nilivyosema, vifaa hivi ni gharama, na mpaka sasa hivi tumeshatumia karibu takriban milioni 30 ili kuhakikisha kwamba tunarejesha huduma kwa wananchi. Kwa hiyo zote hizo ni hasara, lakini pia sambamba na hilo, kwa sasa ilifika mahala sasa tukaanza kutoa huduma ya maji bure, hasa hasa kwenye yale maeneo ambayo yameathirika sana. Hiyo na yenyewe kwa kweli kimapato kama mamlaka tunaona kwamba ni hasara, kwa sababu hii huduma ambayo tunaitoa bure ingekuwa inaingiza kipato ambacho kingesaidia mamlaka kuhakikisha kwamba inaendelea kuimarisha huduma kwa wananchi.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara ya Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.